Kabla tujaondoka, nikupe taarifa hii. Wizara ya Jinsia imeanzisha mchakato wa kupitia sheria ya unyanyasaji wa kijinsia nchini ili kuziba mianya kwenye sheria stahili ya kuhakikisha ina makali zaidi ya kuwadhibiti washukiwa kufuatia ongezeko la visa vya dhuluma za kijinsia ambazo zimeripotiwa kwa sasa. Kwa mujibu wa Rachel Kamweru kutoka idara ya jinsia, ongezeko la visa vya dhuluma kijinsia imelazimu wizara hiyo kuangazia tena vipengee vya sheria ambavyo vimelegea ili kuviimarisha na kuhakikisha wahalifu wote wa dhuluma za kijinsia hawaponyoki kutoka kwa adhabu na vitendo ambavyo wanavitekeleza.
This is going to boost their self-confidence. They won't be sitting in class all alone, maybe in corners. Yeah, they'll be free to and mingle with their fellow students.
This program is meant to restore and maintain the dignity of the Kiambu woman, the dignity and the confidence of the Kiambu young girls and ladies, so that when they have their monthly period, they don't have to feel embarrassed. They don't have also to be scared because of what they are using, maybe pieces of blankets or maybe tissue paper, that when they come to a gathering like this, when they sit down, by the time they wake up, their clothes will be stained. So